Kidogo jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, tulia. Tulia, jitahidi. Subiri. Subiri. Mke wangu anakuja, jitahidi. Jitahidi, mke wangu. Tulia. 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 Subiri, subiri, subiri basi. Subiri, tukakutafutia dawa. Tukakutafutia dawa.
Ama kweli wewe ni mfalme wangu. Kwa nguvu ulizokuwa nazo haupaswi kuishi katika kijiji hichi, na kuanzia leo wewe utaitwa Utenga.
Vipi ndugu yangu, niambie.
Poa, vipi?
Ah, fresh, niambie.
Safi tu, mzima lakini.
Safi tu bwana, nimetoka zangu huko nikaamua bwana nije nipitie nikusalimie hapa mara moja. Hivi mama yupo?
Mama bwana kaenda Arusha.
Kuna tatizo?
Hapana, si unajua ni mzee wa business. Kwa hiyo katika kazi zake zile anatoka toka sana unajua.
Basi sawa bwana, nimeamua nije kukusalimia tu mara moja, acha niende nyumbani maana njaa inaniuma kweli saa hizi nataka nikale.
Eh, hapo utakoma sasa. Maana mimi mwenyewe hapo nimebaki mwenyewe hapa. Kwa hiyo mwenyewe nikisikia tu njaa naenda hotelini kula. Sasa kama vipi?
Basi sawa.
Twende tutoke wote.
Basi sawa. Tutoke. Labda tuangalie vikuku kuku.
Basi poa. Ah, wewe. Mimi mwenyewe ningie ndani nibadilishe nguo.
Poa, Baba Tuni. Baba Tuni, fanya haraka bwana. Mimi naenda zangu. Kama nilivyokuambia, hii vile vitu vingine ni automatic. Wewe huwezi, wakati wengine watu tunajifunza na ni vipaji ambavyo tumejaliwa.
Eti.
Ndio hivyo.
Ila sawa, na mimi nataka unifunze na mimi nijue kuimba kama wewe. Basi haina shida.
Rujega! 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 Jamani, msaada! Msaada! Rujega!
Kwani wewe ni nani?
Mimi sijui nilipotokea. Na wala sijui nilipo. Kwani nyinyi akina nani?
Karibu sana.
Asante. Na mimi nimejikuta nimetokea katika kijiji hiki. Kwani kijiji kinaitwaje?
Hiki ni kijiji cha Mbanga.
Kijiji cha Mbanga?
Ndiyo.
Mbona ila maana Tanzania hakipo?
Tanzania?
Jamani.
Tanzania ndo nini?
Ramani ya nchini Tanzania.
Kwani umetokea kijiji gani?
Mimi nakumbuka nimetokea Tanzania, ila sifahamu ni maeneo gani. Afu nakumbuka tulikuwa wawili, mimi na ndugu yangu. Kichwa kinaniuma sana.
Usijali, tutakuwa pamoja. Sangu, muandalie sehemu ya kupumzika, maana analalamika kichwa.
Hapana dada, mimi nitaenda kuandaa, kaka kupumzika.
Sasa.
Sawa.
Karibu sana.
Namuchu! Wanakijiji wenzangu, mfalme alikuwa na machache ya kutaka kuzungumza na nyie. Hivyo basi, mtukufu mfalme, karibu sana uzungumze na wananchi wako. Namuchu!
Namuchu. Najua mmefurahi sana kuishi kwa muda mrefu kwenye sheria moja. Nataka nizungumze na nyinyi. Nataka kubadilisha sheria zangu. Nataka kuongeza sheria. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nataka wote wana kijiji kwenye utafutaji wenu wa kilimo chenu, mazao yenu yote mkivuna, robo tatu mlete hapo kwa chifu. Robo ndio mpeleke nyumbani kwenu. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Na mfuate sheria. Kuchota maji katika kisima cha kijiji mpaka mruhusiwe. Sawa sawa?
Sawa.
Na wote muwe wamoja. Ikifika jioni saa 12 kila mtu awe nyumbani kwake. Sitaki mtu azurure zurure. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Na yule mwanangu anaumwa umwa, sidhani kama atapona. Namuchu.
Oh, Namuchu.
Nashani mmemsikia mfalme jinsi alivyokuwa anashukuru yote hapa, sawa eh? Haina haja ya kuongea shahidi, wote mmesikia na sisi tupo. Mwenyezi Mungu akijali tutakutana siku nyingine.